HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bwana, siku ya leo tunakuja kutembelea kijana ambaye ana kipaji kikubwa hapa nyumbani ambacho kinakuwa na utofauti zaidi na wengine. Yeye ni fundi simu, pia ni mtu ambaye anachezea sana mtandao, masuala ya YouTube, ukitaka kufungua, ukitaka sijui umekulukia, umefungia nyimbo yako, yani njoo kwake, kila kitu unaweza ukapata. Nyuma na hayo anafanya biashara vidogo vidogo ya vifaa vya simu, kwa sababu mwenyewe kama nilivyokutanguliza mwanzo ni fundi simu, simu za kisasa, simu zote. But tunakwenda kupiga naye mastori kuweza kujua kuhusiana na swala nzima la channel. Yeye ni mtu ambaye sio mwigizaji, sio mwanamuziki, lakini channel yake inakimbiza kuliko. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ni channel ambayo inasimamia kwa K26 za sabu. Jiulize anaposti nini? Bwana anaweza kuchukua kazi yako akaiposti na ukashindwa kumpiga copyright wala kumstaki wala kufungia. Sijui ni utaalamu gani anatumia. Tuwe tumsikilize kijana mwenyewe huyu hapa anaitwa Invisible. Oi, inakuwaje?
Ya, salama.
Maunyama.
Unyama ni mwingi.
Tumekuta ofisini leo.
Ya, nipo kazini.
Makompyuta mengi vile.
Eh, ndo kazi yenyewe hii.
Bwana, tunakwenda moja kwa moja kwanza kwenye channel yako ambayo inakimbiza mtandaoni mpaka sasa hivi K26. Ni mbinu gani ambayo unaitumia wewe kama wewe ili kuweza watu kukufuatilia zaidi sana?
Ya. YouTube bwana ni jambo lingine tofauti sana. Linaomba umakini sana kuielewa. Kwa hiyo YouTube nayo ni kazi na ni sehemu ya kazi, maana sehemu ambayo watu wanapatia hela yako ujue ni kazi, na kwenye kazi kila mtu ana ubunifu wake. Ya, ndo hivyo.
Na hapo kwenye kazi hapo tunaona kwenye channel yako kazi za watu nyingi zinakuwepo pale, lakini wanakuwa hawakupigi copyright, picha za Clan Vivu na wengineo, inakuwa inatokana na nini?
Ndo kama nilivyosema ni ubunifu na gisi ninavyoelewa naweza nikafanyeje ili nisipigwe copyright na hata akinishtaki asinipeleki popote pa.
Haya bwana. Tunarudi labda nyuma kidogo kuhusiana na historia, ilikuwaje mpaka fikia hatua na ukafungua channel na hauna kazi yote ile ambayo unaifanya ya kutia kwenye channel, lakini ni kazi za wenzako ambazo unachukua na hawakustaki. Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua kufanya kitu kubwa kama hichi?
Ya, kilichonishawishigi mwanzo nilikujaga kuona hapa kambini hakuna channel ambayo inachambua miziki ya mkambini. Kama miziki ngapi ni bora inaposti hii, kuna miziki iliyopendwa zamani ni hivi na hivi. Sasa madirector wakali wa kambini hawajulikani wengine. Sasa ndo nikawa nachagua, ikanipa shauku ya mimi ili watu wawe wanajulikana. Maana kuna kama Nyago anajulikana, wakina Founder, lakini wengine hawajulikani, lakini kwenye ile orodha nitakayotoa wengine watafuatiliwa kupitia mimi. Yeah. Hiyo idea nilivyopata ndo nikafungua channel kwa sababu ya mambo ya hivyo. Ndio.
Tofauti na hiyo idea ambayo unaifanya wewe, ni kazi gani nyingine ambayo unakuwa na post pale kwenye channel yako?
Pale na posti Band the Sun, na posti zile reaction, kuna tule tu video tu action action vile na tule tu mashoti na posti. Hata na zile nani ngoma za asili zile Bakanchape utazikuta kwenye channel yangu.
Hebu tuambie mpaka hapo, unatumia mbinu gani mpaka, ni mbinu gani ambayo ulitumiaga wewe mpaka mtu akikustaki YouTube inakuwa na ripoti yako inasema kuwa hauna kosa yoyote ile?
Yeah, kwanza account yangu niliconnect na copyright na napo upload video zangu kule kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa mtu aseti. Sasa wengine wagawa wanaposti tu hawajui anasetije. Yeah, kule kuna rufaa ambayo unaweza kukata kule YouTube tu vile. Yeah.
Na watu wengi wanasema kuwa YouTube, ukifungua YouTube ili uanze kupata malipo mpaka uwe na account benki na nini mambo mengine. Wewe kama wewe una cheti cha biashara au account benki?
Ni kweli lazima uwe na account benki. Sasa hapo account inaweza ikafikia vigezo vya kulipia, lakini ukikosa unaweza kuongea na ndugu yako Marekani akaiconnect na benki yake, ikawa inaingia kwenye benki ya ndugu yako kule, alafu baadaye anakuwa anakutumia hiyo hela. Maana mazingira hapa Nyarugusu ni magumu kutokana na watu hawana mabenki.
Na kuanzia kazi yako ambayo unaifanya ya Coming Soon na swala nzima la kuchukua hizi nyimbo za wengine na post pale ngoma za asili, kuna kesi ambayo ishaga toka YouTube kwa kufuata mpaka nyumbani?
Kuna kesi moja tu ndio ilisumbuaga, lakini haikwendaga mbali sana. Maana kwenye zile shooting nilivyokuwa na shoot kuna mtu alikuwa hataki aonekane. Sasa akaniletea fujo sana, kwa nini umenishoot? Kwa nini umenishoot? Lakini wenzake waliongea naye akawa amepoa kidogo.
Tofauti na wale wengine ambao wanakuwa wanachukua video zao labda unazitia kwenye playlist pale, unasema nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu ni hii hapa, hawajakuletea moto wote na nyumbani.
Hapana, hawajawahi kuniletea moto, hawajawahi kuniletea moto. Na wenyewe wanapenda vile.
Na wenyewe wanapenda.
Paka wengine nakutana nao wananiambia mbona siku hizi umepoa? Vipi haupigi kazi? Nasema kazi ipo.
Labda kwa wale ambao wanakuwa unafanya nao kazi au wanakuletea kazi wenyewe au unakuwa unazifuata, kwa sababu unasema kuna wale wengine ambao wanakuja kukuulizia mbona umepoa, wanakuwa wanakuletea kazi nyumbani.
Hawaniletei kazi, bali wenyewe wanasubiri kazi yangu.
Ukichambua kule YouTube
Nikichambua wenyewe waone nimechambua nini.
hivi, kuna tetesi ambazo zinakuwa tembea sana, watu wanakuwa wanaibiwa akaunti, akaunti zinahakiwa na wengine wanakuwa wanalalamika video zao zinafungiwa. Vipi wewe swala la kuhaki na kufungua unaweza?
Yeah, kuhaki akaunti naweza nikahaki na kufungia akaunti na kugana fungia, kufuta video ya mtu aloposti kwenye video kwenye akaunti nyingine, nafanya hizo kazi. Yeah, hizo kazi nazifanya ndio.
Na nahisi umesikia wewe ambao unasumbuka na akaunti yako imehakiwa, wewe ambaye video yako imefungiwa pasina sababu yote ile, njoo uwasiliane na kijana ambaye anafanya vizuri kutoka hapa H3 Invisible. Atafanyia vizuri na akaunti yako itakuwa bora zaidi, kwa sababu akaunti zingine bado zipo huchi nyingi zaidi hapa nyumbani. Unakuta akaunti zinakuwa zipo huchi, nikiashiria bado hazijakuwa na password yoyote la kuzuia au kizuizi cha kuzuia mtu asiweze kuingia kwenye channel ile. Tofauti na swala hili la mtandao ambao unakuwa unatumia wewe, tuambie kazi nyingine gani ambayo unakuwa unategemea ambayo inakuingizia kipato au unategemea tu hii hapa mtandao?
Hapana, mi kama unavyoniona hapa ofisi yangu hii, mimi ni fundi wa mambo ya umeme. Ya vifaa vyote vya umeme na virekebisha, ndo kazi yangu mama haswa haswa. Ndio.
Lakini swala la mtandao huku ni tu umeingia tu.
Ni kwa sababu navijua tu ndo maana nafanya, ila huku ndo niko sana huku.
Nani kufundisha mpaka ukajua kuhaki simu, kuhaki akaunti za watu, kuzifungua, eh?
Cha kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nimekipenda na nikifuatilia kwa muda mrefu tu. Haikosi miaka 3 yote hivi nilikuwa navifuatilia tu.
Unafuatilia kupitia nani? Mtandaoni au kuna mtu fulani ambaye anakufundisha?
Kuna mahaka wako Dar es Salaam, hata sasa hivi naweza nikakuonesha kuna ujuzi hapa ambao tuko nao wengine. Yeye anaweza akawa kwa Dar es Salaam anaendesha kompyuta yangu na tuko humu humu hivi. Unaweza ukaona. Kuna zile code
Yaani mtu yupo Dar es Salaam afu huku mnakuwa mna,
tunashare kompyuta, naangalia kompyuta yake, naangalia kompyuta yangu, inawezekana. Na kuna zile kazi nikisema hizi zimekwama na mconnect, yeye anakuwa anamalizia zile codex kwenye kompyuta yangu, inawezekana.
kwa hiyo kuna mtu ambaye ana za kompyuta yake kazingua Marekani kwa connect na mkoa anafanya kazi.
Ya, inawezekana.
Labda kuhusiana na malipo ya mwalimu ambaye anafundisha kazi hii, kwa sababu ni kazi kubwa ambayo unategemea mbeleni itakuingizia kipato kikubwa, mpaka sasa hivi unapata kile kidogo kidogo chakula. Unamlipa nini?
Yeye alichoniambiaga eti nimnunulie ng'ombe. Na ni kweli ni kazi kubwa sana na huwezi kuamini. Ni kazi kubwa.
Sasa baada ya kukuambia mnunulie ng'ombe, ushanunua tayari au bado unafikiria?
Ni bado nimeweka kishika uchumba.
Kwa hiyo ni mwali.
Ni bado
Na mpaka sasa una wanafunzi na wewe unafundisha?
ng'ombe bado. Wanafunzi wapo hapo.
Ni wangapi?
Ndio. Wanafunzi wawili. Ndio.
Na kazi yako hii hapa ya fundi umeme, vitu vya moto moto hivi, tuambie hii hapa ulianza mwaka gani mpaka sasa?
Hii nilianza kuanza rasmi, nimeanza 2020 ndio nilimeanza rasmi. Lakini nimeanza kitambo sana toka Rugufu wa kosi 2009.
Tofauti na kazi ya
Ningali mtoto sana nilianza kuungaunga zile burda nini. Mimi ndo nilikuwa fundi wa mtaa kipindi kile.
mvuma wa zamani.
Burda unakuta betri ziko hapa, tunalaza betri kwenye maji.
Walaza vitu kwenye maji bado unaenda kumsetia mtu.
Yeah.
Mlipuko hujatokea hapo.
Hapana.
Haya, achana. Tukienda na kazi yako hiyo ya ufundi umeme na kazi ya YouTube, kazi gani ambayo unatarajia ukifika mbeleni itakupush zaidi?
Sasa hizi kazi za YouTube naona zitanipushi sana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unakuwa unawekeza sana kwenye kazi ya YouTube tofauti na kazi ya umeme.
Kote nawekeza, ila nguvu kubwa ingali kwenye mambo ya umeme. Ila nikiingia sasa kwenye upande wa YouTube naona nitakuwa mbali sana. Ndio.
Labda unaweza kaambia nini wale watu ambao wanakuwa wanasumbuka na swala ya YouTube channel, unakuta nyimbo zinafungiwa kama Harmonize aliyofungiwa nyimbo yake hapa, alisumbuka sana, alihangaika mpaka Rayvanny akamsaidia nyimbo yake kaachiwa ile ya Yanga.
Cha kwanza, wao wasiwe wanafanya kazi peke yao, wawe na watu ambao wanasimamia akaunti zao. Yeah, hicho ndo cha kwanza, ili wawe wanachunguza. Na kipindi wana upload nyimbo huwa kuna viashiria ambavyo vinakujaga pale, vinakuonesha kabisa hii nyimbo imeingiliana na nyimbo fulani. Kwa hiyo kabla ya yote ni wewe kuangalia kisi utafanya mabadiliko pale au la. Ukiona utapita nayo hivyo hivyo, ujue mbele kunaweza kukaja madhara. Ndo kama hivyo.
Labda kuna mtu ambaye anaweza kuwa na matatizo kwenye channel yake, pia kwenye ngoma yake, anahitaji umsaidie. Kama vile ulivyosema, lazima mtu awe msimamizi pale wa channel, anahitaji kufanya kazi na wewe, anakupata kupitia mtandao gani au namba ya simu?
Mimi napatikana Facebook OG Ishimalelo, vile vile hata YouTube OG Ishimalelo ndo napatikana sana, na WhatsApp namba yangu ipo.
Unaweza ukataja na namba.
Kuitaja hapana, sijaikalili mwanangu.
Kuitaja Jakalili.
Sijaikalili. Sitaki simu ziite mapema. Wanitafute kwanza Facebook ndio simu zitaita sasa.
Haya bana. Anasema kuwa hataki umwite WhatsApp, mtafute kwa Facebook ili baadaye umpate WhatsApp. Bana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G kutoka HIGUAIN Media. Nilikuwa nakuja kuongea na kijana mwenye kipaji anachezea kompyuta, tutakuja kuziona hapo kwenye meza, kompyuta zimejaa na masuala ya YouTube channel kule ambayo inasumbua watu wazima na vipara, lakini yeye anachezea kama karanga vile anavyokuwa anazimenyamenya tu hivi. Bana, kama una matatizo wahi kufika kwa Invisible kama alivyokuambia Ishimalelo Facebook na TikTok na hiyo hiyo.
TikTok naitwa Yohana DJ Invisible.
Na hii jina Invisible inatoka nini? Au kwa sababu ya YouTube hawakuoni vizuri kule?
Hapana, hiyo jina kutokana na ubize mwingi, kuna mtu alinitafutaga sana. Yani alitembeaga siku nzima na pikipiki, akaunguza mafuta kama lita 4, hakunionaga, ndo akasema mimi ni Invisible, na ndo jina ilipoanziaga hapo.
Ni kweli wewe ni Invisible mpaka YouTube hawakuoni bwana.
Yeah.
Haya bwana, hongera kwa jina yako.
Poa poa sana.
Jina inakufanana au unaona kama amekupandikizia tu?
Inafanana kwa mbali.
Bwana, asante kwa muda wako, tushabonga mengi.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.